Matatu kwa mambo manne. Kwanza tunataka kaskazini mengi yanatokezea. Ushanifahamu eh? Sasa mengi yanatokezea askari, nani serikali tunaomba kuwa iwaongeze doria. Waongeze doria kwa sababu unakuwa kaskazini inatokezea sana. Askari ziendelee kulinda doria kwa sababu sipangumie tuna mwingine anatokezea. Kaskazini sasa hivi kuliko Mboriborini. Tukio lilivyotokezea watu wametoka na ilikuwa si mmoja, wako wengi, kwa hiyo tumekuja na majibwa. Kwa maana wametokea huko nyuma akatokezea mpaka hapo alipo mama. Hapo ndipo kuja kukumbana. Tukishakumbana hapo tukaanza kutembeleana visu walikuwa wanavyo mapanga. Tukafika mpaka hatua hiyo hapo uwanjani poti hapo. Sasa balozi wangu alikuja na yule mtoto wangu, itabidi hapo ndo tukaanza kuonana naye. Tukishakuonana naye hapo, wewe wao akatoja chini, tukamdhibiti kwa watu watatu. Tulipomdhibiti watu watatu hapo, itabidi tukaanguka naye hapo. Lakini ndo hali yenyewe ndo kama hii. Maana kisha njeruhi kila pale kwa sababu walikuwa wako wengi.
Hapa sheha wa shehia ya Kivunge Weni Haji Juma akazungumzia namna alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Wa simu ni Wasamaria wema, wakanambia kwamba huku kuna tokeo lishatokea, kuna mwizi kaingia ndani na huku yeshajeruhi watu watatu. Kwa hiyo bila ya kusita, mimi mnamo saa 9:15 nikatoka mpaka huko kunako hilo tukio, na nilipofika panapo tukio, la kwanza nililouliza, au majeruhi wako wapi? Nikaelezwa majeruhi washakimbizwa hospitali. La pili nikauliza tena, huyo mwizi yuko wapi? Ah, mwizi yumo ndani humo, bado yumo kalala. So na yeye kidogo kajeruhiwa. Hapo la kufanya kitu nilichokifanya, nikachukua jitihada la kuwapigia, kuwasiliana na jeshi la polisi.
Aidha, daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Kivunge Tamimu Hamad Said naye akaeleza namna walivyompokea majeruhi hospitalini hapo.
Siku ya tarehe 6 usiku tulipokea majeruhi anaitwa Mzee Mohamed Hamdu mwenye umri wa miaka 58. Huyu ni mkazi wa Kivunge. Aliletwa hapa akiwa amevamiwa nyumbani kwake usiku na watu wawili na kumjeruhi kwa visu na mapanga katika sehemu ya kichwa, kifuani na mikono yote miwili.